Leo mimi na wenzangu tumeandaa maonyesho ya science. Maonyesho hayo ya science yanahusu mambo ya acid na base. Acid na base vinatofautiana kwa namna mbalimbali. Acid ni chachu, base ni chungu. Sasa leo katika kugundua hivyo vitu, tunataka kuonyesha elimu ya acid na base na namna gani inaweza kutumika katika mazingira yetu ya kawaida au katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo leo tumeamua kutumia neutralization. Neutralization ni kuchukua acid na base kuvichanganya pamoja ili kupata mchanganyiko wa chumvi na maji, ambavyo hiyo chumvi na maji viko katika pH scale number 7 ambayo sio acid wala base. Kwa hiyo leo naenda kuonesha apparatus na pamoja na reagents. Apparatus zetu hapa tuna hiki kifaa kinaitwa conical flask. Ndani yake kuna sodium hydroxide pellets, yani vidonge vya sodium hydroxide. Tumeviweka ndani na kuchanganya na maji ili tupate solution ambayo ipo katika mfumo wa kimiminika. Hii hapa ni cylinder ambayo ndani yake kuna maji. Hii hapa ndo sodium hydroxide pellets ambayo ndani yake kuna vidonge. Hii hapa ni bika. Hii bika hii nayo pia ni conical flask ambayo tutatumia kuchanganyia mixture ya sodium hydroxide pamoja na hydrochloric acid. Hii iliyokuwepo ndani humu ni concentrated hydrochloric acid. Hii kama haitowezwa kushika vizuri au kutumika vizuri, inaweza kusababisha kuungua au kuharibu vitu. Hii hapa ni sellotape. Hii hapa ni litmus paper blue ambayo kazi yake ni kugundua kama iko kitu ulichonacho ni acid au base. Hii litmus blue ukiweka kwenye acid itabadilika kuwa nyekundu, lakini ukiweka kwenye base itabaki kuwa ya blue. Hii ni litmus nyekundu, karatasi nyekundu. Hii kazi yake ni kugundua kitu iko ni acid au base. Kwa namna gani? Kwa namna kama hii. Unachukua karatasi kimoja unaweka kwenye acid au base. Kama ikibakia kuwa rangi nyekundu, iko kitu ni acid. Kama kikibadilika rangi na kuwa rangi ya blue, iko kitu ni base. Hii ni dropper. Kazi yake ni kubeba vitu vilivyopo katika mfumo wa kimiminika kama hivi. Kama hivi, afu unaachia. Yanaenda chini. Hii ni spatula. Kazi yake kubebea vidonge au kufungua vitu ambavyo vimebibana sana. Hivyo ndio vitu vyetu tulivyokuwa navyo. Hiki ndani yake kuna nyembe. Nyembe kazi yake ni kukata hii salt tape. Asanteni sana.